Wakazindua sanamu. Pengine nitaisema Mungu akiniruhusu. Unajua mambo haya tuenda kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Wamezindua sanamu ile ambayo tunaisoma katika kitabu cha Ufunuo atakayoitumia mpinga Kristo. Tayari imezinduliwa miaka michache iliyopita. Wamekubaliana tayari. Hata hiyo mikataba ninayo, ila sasa sijaja nayo hapa. Usiniulize nilipata wapi, Mungu alinipa. Ile mikataba waliokubaliana kuwa na dini moja, dini zingine zote zitafutwa, itabaki dini moja. Tayari walishakubaliana, wakawekeana na saini, na makao makuu yanajengwa kwa haraka sana mjini Abu Dhabi. Hayo tunayaona, lakini mwanadamu anafumba macho, haoni kama mwisho unakaribia. Tazama taifa la Israeli. Biblia inasema kwa mtini jifunzeni, na mataifa mengine. Biblia inasema tutasikia matetemeko ya vita, tutasikia matetemeko ya ardhi na matetesi ya vita. Hayo yote ni mwanzo wa utungu. Lakini mwanadamu anafunika macho, haelewi. Nataka nikwambie mwanadamu, utalibadilisha kusudi la Mungu. Mungu alisema lazima kitatimia. Kiagiza lazima kitatimia. Na wakati wa Mungu wa kufanya jambo ukifika, umefika. Ila ashukuriwe Mungu. Mungu huwa anatoa muda kabla hajatekeleza. Anatoa muda kabla ya jambo halijafika. Wakati ametaka kuangamiza Sodoma na Gomora, nilikwambia majuzi. Na wakati ametaka kuangamiza wakati wa Nuhu, alitoa muda wa miaka 120 ili Nuhu ajenge safina, ili Nuhu ahubiri wakati akiwa anaijenga, anaitengeneza safina. Lakini kawaida ya mwanadamu walimcheka. Kawaida ya mwanadamu walimuona hafai. Kawaida ya mwanadamu walimuona amechanganyikiwa, hana akili. Kawaida ya mwanadamu, hata wewe uwezekano ukapita kwa sababu una dola mfukoni, ukaona hawa wamechanganyikiwa, hawana akili, wamekosa kazi za kufanya. Nataka nikwambie, tuna akili na kazi za kufanya tunazo, lakini hii na yenyewe ni kazi. Hata hii nayo ni kazi. Na bahati nzuri hatukuombi ujira, tunakuhubiri bure, maana tunajua yajayo kuna hatari. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwisho umekaribia. Kuwa na akili, badilisha mtazamo, kesha katika sala, geuka, mgeukie Bwana. Acha maisha ya kizembe, acha Ukristo wa uvuguvugu, acha Ukristo wa kinyonga, Ukristo wa kubadilika badilika. Ukienda kwa wasengenyaji ndio unalianzisha. Umeshabadilika tayari. Ukija kwenye kwaya tunazijua, umeshabadilika. Ukienda kwa wambea bila kwenda Mbeya, tayari umeshakuwa Mbeya. Badilika. Wakati wa Mungu ukifika wa kufanya jambo, huwa harudi nyuma tena, maana anatoa wakati.
Sasa tuko kwenye kipindi cha neema, neema ambayo ilianza toka siku ya Pentekoste na siku ya Roho Mtakatifu kushuka, ikaenda kuishia siku ya unyakuo wa kanisa. Lakini mwanadamu anaona bado dalili zote na ishara nyingi, mataifa kuungana. Leo nchi za Soviet zinaungana, ule umoja uliokuwa umekufa leo unafufuka. Mataifa yanaungana, unabii unatimia. Unataka tukwambieje mwanadamu? Unataka tukuhubirije ewe mtu wa Mungu? Ujue mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho, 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 mwisho umekaribia mno. Na kama mwisho unakaribia, kipindi cha mwisho watu wanakazana, na wewe si ukazane, ugeuke uje kwa Kristo Yesu, kwa sababu leo hakuna pa kujificha. Wakati Mungu ameangamiza miji ya Sodoma, wakati Mungu ameangamiza kipindi cha Nuhu, hakuna ghorofa lililosalia, hakuna bahari iliyobakia, hakuna guest iliyobaki, hakuna hoteli maarufu iliyobaki. Mungu aliangamiza kila kitu, akafuta, akabakiza watu wanane, na kupitia watu wanane dunia ikajaa. Jamani, Mungu si anaweza? Kupitia watu wanane ulimwengu ukajaa. Mwingine anakuwa anawaza hivi, Mungu ataangamiza ulimwengu wote? Biblia inasema mataifa mbele za Mungu ni kama tone la maji kwenye ndoo. Ukachovya kwenye kidole, ukachovya kwenye maji, halafu ukakinga kwenye ndoo, lile tone moja litakalodondoka ndio mataifa yalivyo mbele za Mungu. Ni kitu kidogo mno. Mwanadamu ni kitu kidogo mno, wala huwezi kumhonga Mungu chochote, kwa sababu hata mtu akifa, kwani anaenda na hela ngapi? Anakwenda kwa sanda ya kuchangiwa, watu wachange, wakanunue, waende wamzike. Halafu watu wanafiki wanalia kweli. Siku moja Yesu akahudhuria kwenye msiba. Akahudhuria kwenye msiba wa Lazaro. Ukitaka kujua wanadamu wanachanganyikiwa, leo msiba utokee wa tajiri, wanashona na sare. Wakati ukimwambia toa sadaka kanisani, atakwambia hana hela. Leta mchango wa kununua vyombo kanisani, anakwambia hana hela. Lakini kwenye msiba wanashonaka saa ngapi? Usiniulize. Lakini unashangaa watu wametokea tayari wana sare. Wenzetu mlishona lini? Kumbe wakati mnalia huku mnatafuta vitambaa vya kushona. Huku wanalia, huku wanatafuta vitambaa. Yesu alipohudhuria ule msiba akamkuta Lazaro amekuwemo kaburini siku 4. Biblia inasema alipowakuta wanalia akawaambia, huyu alikwenda kwa binti Yairo. Alipofika kwa binti Yairo pale na kwa Lazaro alienda, lakini akawaambia hakufa, amelala. Wakamcheka kweli. Hebu fikiria mtu analia halafu anaanza kucheka. Hicho kicheko kilikuwa wapi kama sio unafiki? Unafiki. Lakini bado Yesu akatenda. Mwisho ndugu zangu umekaribia, unakuja. Sina muda sana kwa sababu ya muda kukueleza mambo mengi, lakini jua mwisho umekaribia. Mwisho wa kila kitu. Hata sisi mwisho wa kupiga kelele sokoni, wapendwa, umekaribia. Kwani Yesu akirudi tunaendelea kuhubiri nini? Tutanyakuliwa, tunakwenda zetu kwa Baba. Parapanda litalia, tunaenda. Nataka nikwambie watu wataitafuta injili hii, hawataipata. Leo unapita umeshiba ugali wa dona na dagaa. Unajua tumbo la mwanadamu akishiba ugali na dagaa, yaani anaona hana shida na Mungu, kisa ugali na dagaa, wakati Mungu mwenyewe aliweka mitambo ya ajabu tumboni. Unapakia, unashiba, ukiamka asubuhi vyote vimeyeyuka, mashine zimefanya kazi, zimesaga. Unaamka unakimbia, liko wapi shimo la kutupa uchafu? Unakwenda bila kuamshwa wala kulazimishwa. Lakini anaringa. Mwisho unakuja, mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia, mwisho wa dunia umekaribia. Hivyo vita unavyovisikia ni moja ya unabii kutimilika, ni moja ya unabii. Ukisoma kitabu cha Danieli ile sura ya 7 unamkuta kondoo dume anaamka kwa majigambo. Ndiye huyo aliamka kwa majigambo, baadaye anapigwa na beberu. Asomaye na afahamu. Ila nakugusia baadhi ya matukio yanayotudhihirishia mwisho umekaribia. Watapanga waache vita, sijui wafanye nini, kama ni unabii unatimia, na kwambia havitakoma. Ndio mambo mengi yatazaliwa. Uone vita iko kule, lakini ikasababisha mpaka vitu kupanda. Ukigusa watu wanakwambia si kwa sababu ya vita, si kwa sababu ya vita. Maana lazima unabii wote utimilike. Mwenye akili ajue ni mwisho, lakini asiye na akili ataendelea kama alivyo, ataendelea na mabaya. Mwisho wa kila jambo. Iweni na akili mkeshe, iweni na ufahamu mkeshe. Kuwa na ufahamu, na Biblia inasema ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana leo watu wana uvuguvugu. Yaimarishe maisha yako ya kiroho. Chukua hatua, chukua hatua mapema, maana ujio wa Yesu umekaribia. Ukuja kwake Bwana kunakaribia. Haleluya! Kuwa na akili, kesha, kwa sababu mwisho wa kila jambo umekaribia. Weni na akili na kukesha katika sala, kukaa tayari, kuwa tayari, maana Yesu, maana mwisho final imekaribia, fainali imekaribia, final ya dunia imekaribia. Ashukuriwe Mungu aliye na mitambo ya kiteknolojia ya hali ya juu. Kila matukio anayarekodi. Siku ya mwisho unapita, oh, Mungu mimi sikusikia, inaletwa filamu. Unakumbuka ulipita kwa maringo wakati neno lake linahubiriwa. Kila jambo linarekodiwa. Mwisho umekaribia. Tusimame kwa ajili ya muda wetu, tusimame.
Asante, nitoe nafasi hii kukaribisha kama kuna mtu anahitaji. Nimezaliwa kwa ajili yako. Ee Yesu, naomba uniokoe, unisamehe akili zangu zilizoharibika kwa kutazama mabaya. Nimekuwa mwizi, naiba kalamu, naiba madaftari, naiba mboga.
Naiba mboga.
Ee Yesu, nisamehe, nisamehe,
Nisamehe. Nisamehe.
nisamehe Yesu,
Nisamehe Yesu.
maana niliiba.
Niliiba.
Nihurumie kwa jina la Yesu.
Na Yesu.
Nimeacha
Nimeacha.
kuiba,
Kuiba.
sitamwibia mama tena
Sitamwibia mama tena.
ile shilingi 100 niliyokwenda kununua biskuti. Yesu, Yesu,
Yesu.
Yesu,
nisamehe nilipochukua ile 200 nikanunua maandazi shuleni. Yesu, nisamehe, sitarudia, niokoe, niwe mtoto wako kwa jina la Yesu, Amen.
Yesu, nisamehe. Sitarudia. Niokoe. Mtoto wako. Kwa jina la Yesu.
Wangapi hawatarudia? Wangapi hawatarudia kuiba? Kuiba madaftari ya wengine? Mtarudia tena? Hebu shusha mkono. Wangapi walikuwa wezi? Kwako Yesu mwenye nguvu na mamlaka, na iachilia damu, na achilia damu, msogeze. Wewe Israeli toka, sijui ndio Israeli, sijui ndio nani. Katika jina la Yesu Kristo, kamate miguu. Wapendwa, katika jina la Yesu naamuru hizi nguvu, nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka ndani, kwa jina la Yesu Kristo. Pelekeni mkamfanyie huduma katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Shetani, ewe nguvu za giza, pepo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, toka, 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 pepo wachafu, toka, toka, toka. Pelekeni huko mfanye huduma na mhakikishe pepo zinatoka katika jina la Yesu.
Toka pepo, toka mashetani. Jamani, nishawaambia hizi ni nguvu za giza. Msije mkadharau mtu mkafikiri kwamba kwa sababu utamweza tu hivyo hivyo. Ni roho chafu. Kwa jina la Yesu. Hivyo viatu vya hawa wanaokwenda kuombewa vingine. Sogeni huku watoto, huku. Katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya giza, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 toka katika jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu za giza, hizo roho za uharibifu mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Sogea huku katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za wizi, roho za uongo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, pepo kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Njoo, si unakuja kuombewa au hauji kuombewa? Njoo uombewe, kwani maombi si ni bure? Yesu Kristo, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, katika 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 jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu ya damu ya Yesu Kristo na roho ya uumbaji juu ya binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu uliyeponya viwete na viziwi, hata leo Mungu ni daktari, mponye kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima. Sogea huku katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Hizo roho mbaya zote zimwache huru kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai. Uvuvio wa pepo uondoe kwake kwa jina la Yesu. Hizo roho za mapema na ziamuru zimwachie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo afunikwe na damu ya Yesu, katika jina la Yesu uwe mzima, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sogea huku. Hiyo nguvu imwachie, hiyo nguvu toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa usanii wa pepo, toka usanii wa kishetani, toka shetani, toka. Achia mwili, achia mishipa, achia ufahamu, achia mwili wote kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sogezeni huku, spika zinakutana. Hizo nguvu za uharibifu, hayo mamlaka ya giza, kwa jina la Yesu ondoka, katika jina la Yesu toka. Ewe roho chafu, magonjwa, ewe roho za mashetani, kila pando la yule adui naling'oa kwa jina la Yesu, ng'oka, toka kwa jina la Yesu Kristo, funguka, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,